Vyama wanazikwa. Kwa hiyo naomba tuwe makini tunapokuja kusimama na kutoa hoja. Ziwe ni hoja zenye msingi, tunahitaji eneo letu tuendelee kuzikana. Asante. Kwa majina yangu naitwa Nora Wilson. Mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata Itezi. Asante sana. Mpaka kwa kweli leo hapa hakuna itikadi. Leo Shitambala leo hayupo CCM, hayupo Chadema, ila leo ni kiongozi wa kweli. Shitambala juu jamani. Lazima tumpe sifa zake, kwa sababu angekuwa ni kiongozi mwingine asingefanya haya anayofanya leo. Mimi naomba nisirudie wenzangu waliposema kwamba leo ni kweli kabisa, mheshimiwa diwani, tunaomba leo haturudi majumbani bila kutoka na tofali hizo. Kila mtu moja moja, mafanikio na Itezi Sekondari. Kingine nisije nikasahau, kama katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata Itezi, sintaweza kuwavumilia. Kuna wanachama wangu ambao wametajwa kwenye hii listi kwamba wanahusika kuuza makaburi. Nasema hivi, kuanzia sasa ninakwenda kuwavua wanachama na siwataki tena Chadema kuanzia leo. Siwezi kuwavumilia kabisa. Sasa utajua wewe, maana wanakafu wapo hapa, wana CCM wapo hapa, wana Chadema na vyama vingine wako hapa. Tuone unakwenda kujiunga chama gani sasa. Na ukienda huko tunakwenda kuhoji wamekupokea kama nani, wakati wewe ni muuzaji wa makaburi. Hutufai kwenda sehemu yoyote na wala hufai kuwa kiongozi sehemu yoyote. Nafikiri limeeleweka. Kingine, viongozi wangu, mheshimiwa diwani, sisi Wanaitezi tunapenda sana maendeleo. Tunapenda maendeleo tena bila kujali itikadi zetu. Ninaomba mfumo uliopo ambao tunakwenda nao sio mzuri. Ninaomba kama kuna swala lolote linalohusu swala la maendeleo kwenye mitaa yetu, wananchi waitishwe mkutano kama hivi. Tuelekezane, jamani, kuna maendeleo, tufanye maendeleo kwenye mtaa wetu sehemu fulani na sehemu fulani. Wananchi tujue ni mfumo upi tuutumie kwa ajili ya kufanya maendeleo hayo. Sio tu watu wachache wanakaa kwenye kikundi, wanaamua, wanapitisha bajeti zao, wanaanza kupita kwenye nyumba za watu, tunaomba 3,000, tunaomba 4,000, tunaomba 5,000, tutengeneze barabara. Mlikaa na nani? Mheshimiwa diwani, mimi natokea mtaa Mwasote. Walikuja watu wawili, siwezi kuwataja hapa. Wanakuja kwangu kuomba shilingi 3,000 kwa ajili ya kutengeneza, wasema maendeleo kwa ajili ya mtaa wetu wa Mwasote, kuna barabara ipo pale. Nikawahoji, mimi sikatai kufanya maendeleo kwenye mtaa wangu na kwenye kata yangu, napenda sana, isipokuwa mbona mnaniambia shilingi 3,000? Lini mlikaa na mimi? Nahitaji mkutano ili nijua kwenye mtaa wangu tuna mabalozi wangapi na ndani ya mabalozi kuna watu wangapi, ili tukubaliane shilingi ngapi ambazo zinatakiwa zifanikishe barabara iwe vizuri, iweze kupitika, ili tujue kila mwananchi atoe shilingi ngapi. Mheshimiwa diwani, kuna balozi nyingine watu wanatoa shilingi 5,000, wengine wanatoa 2,000, wengine wanatoa shilingi 3,000. Hatuendi hivyo mheshimiwa. Naomba mkutano, na nimewakatalia, nimewaambia siwezi kutoa shilingi 3,000, nendeni kokote mnakonipeleka, ile 3,000 kwangu hampati. Isipokuwa nataka mkutano nijue, maana mheshimiwa tuna watu wengi kwenye balozi, ila balozi zimetofautiana. Tunaomba kama ni masuala ya maendeleo tujue kila mmoja nitakachotoa mimi ndicho ambacho utatoa wewe. Lengo kubwa ni kufanikisha maendeleo kwenye kata yetu na kwenye mitaa yetu. Ndugu zangu, mimi jambo hili nimefurahia sana. Ninaomba leo hitimisho hapa la mwisho. Wale wote ambao tumeona wapo kwenye listi, mheshimiwa diwani, kwa sababu ni matapeli alafu ni waizi wanaotuibia kwenye kata yetu, naomba leo hatua zichukuliwe. Waondoke hapa na mlinzi wetu waondoke hapa. Kama ni mahakamani twende, watueleze kwa nini wanatuhujumu kwenye kata yetu. Kwa nini wanauza makaburi? Kwa nini wanauza viwanja? Kwa nini wanauza mali ya serikali? Mali za umma wanauza. Kwa nini? Tuwachukue hapa leo hii. Hakuna kuachia. Kama wapo hapa mheshimiwa, hatua zianze kuchukuliwa hivi sasa, sio wakimbie. Wakamatwe hapa, hatua zingine zifuate. Asante sana.